Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa niaba ya serikali tunaomba tukukaribishe katika mkoa wetu wa Arusha, mkoa wa wajanja kuliko mikoa yote duniani, watu wa kweli, majasiri, wasioyumba kusimamia haki zao, mkoa ambao unaongoza kuunganisha si tu Tanzania bali bara zima la Afrika katika utalii, mkoa wenye wafugaji na wanaojua thamani ya mifugo, mkoa wa wachimbaji wanaotangaza duniani umuhimu wa Tanzanite. Kwa kweli Mheshimiwa Katibu Mkuu, ujisikie fahari ya kwamba leo umekanyaga katika mkoa wa Arusha ali maarufu kama makao makuu ya Afrika Mashariki. Wananchi hawa wanazidi kuongezeka. Ukiangalia kwenye sensa ya mwaka 2002 utaona kuna tofauti kubwa na sensa ya mwaka 2022. 2002 tulikuwa takriban watu 28 kwenye kilomita moja mraba. 2022 tukaongezeka mpaka watu 68. Pato letu limeongezeka kutoka 2013 kati ya milioni 1,900,000 kwenda 2022 milioni 3,500,000. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeongeza pia, ukiangalia kwenye pato la mkoa kwa ujumla tulikuwa na takribani trilioni 4.5 na hii 2022 chini ya Daktari Samia tumeenda kwenye trilioni 8. Lakini kama haitoshi, mkoa pia unaendelea kufanya vizuri katika sekta ya utalii, ikiwa ndio kipaumbele kikubwa cha uchumi wa mkoa wetu. Tunakuja kilimo, tunakuja madini na shughuli zingine. Na sasa tuna kauli mbiu yetu tunasema T3, maana yake Arusha ni tourism, trade and transportation. Nimeongea kidogo Kisukuma. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkutano huu ni wa kwako. Sisi kwa upande wa serikali tunafanya kila iwezekanavyo kuhakikisha kwamba tunaleta yale ambayo nyinyi mmetuelekeza kutekeleza kwa mujibu wa ilani 2020-2025. Kama ulivyoona makamisa walioko hapa wanaendelea kufanya kazi yao vizuri, wanachapa kazi, na wale wasiochapa kazi ninawapiga spana kweli kweli kuhakikisha kwamba kile ambacho nyinyi mnakitaka kifanyike kinafanyika kikamilifu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ziko changamoto kwenye mkoa wetu. Changamoto namba moja ni migogoro ya ardhi. Migogoro hii ambayo imekuwepo ipo kati ya kijiji na kijiji, ipo kati ya tarafa na wilaya, iko kati ya wilaya na wilaya, iko kati ya taasisi na wananchi, iko kati ya mashamba yanayomilikiwa na wawekezaji na wananchi wanaoishi katika maeneo hayo. Kwa kweli migogoro hii imegawanyika katika makundi mengi, lakini kuhakikishie tu chini ya waziri wetu Comrade Jerry Silaa, nami nikiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, tunahakikisha kwamba kila mwenye haki anapata haki yake ili ardhi isiendelee kuumiza wananchi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, lakini pia kuna changamoto ya ajira kwa vijana, na ndio maana tunaungana na Daktari Samia kuhakikisha kwamba tunakuza sekta ya utalii ili sekta hii iweze kutengeneza ajira nyingi sana. Malengo ya serikali yetu ni kuwa na watalii milioni 5. Sasa tuko na watalii takriban milioni 1,800,000 laki 9. Tuna imani kwa kazi kubwa na maelekezo ya Daktari Samia na usimamizi na utendaji mkubwa ulionao wewe kwenye ilani yetu, tutafikia malengo hayo kwa kuongeza vyumba vya kutosha, kwa kujenga mazingira rafiki kwa wawekezaji na hatimaye tuweze kufika kwenye malengo ambayo kweli Chama cha Mapinduzi kilielekeza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi kwa unyenyekevu mkubwa niko tayari kupokea na kutekeleza maagizo yako yote yakiwa ni maagizo halali ya Chama cha Mapinduzi. Karibu Arusha na tuko tayari kukusikiliza.